Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo kila siku na mimi ni msomaji wako Funga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Ijumaa, ikiwa ni juma la tatu la kipindi cha Pasaka. Ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ile aya ya 20. Siku zile Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Saul, Saul, mbona waniudhi?" Akasema, "U nani wewe, Bwana?" Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda." Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, "Mimi hapa Bwana." Bwana akamwambia, "Simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, "Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitikao jina lake." Lakini Bwana akamwambia, "Nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, "Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu." Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamuhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini. Kiitikio: Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kiitikio: Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 Aya ya 52 hadi ile aya ya 59. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kwa mababa walivyokula, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu George, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.